Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi washabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Endelea tafsiri ya Qur'ani ya Suratul Kahfi tukiwa katika aya ya 100. Jazaa'ul kuffar, malipo ya makafiri. Yaqulu Allah tabaraka wa taala baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'aradna jahannama yawma'idhin lilkafirina 'arda alladhina kanat a'yunuhum fi ghita'i an dhikri wa kanu la yastati'una sam'a. Wa'aradna jahannama yawma'idhin lilkafirina 'arda, tutaidhihirisha jahannam yawmaidhin, siku hiyo ya kiyama, lilkafirina, kuwadhihirishia makafiri, arda, iwe wazi kabisa wanauona moto kwa uhakika wake kabisa. Waaradna jahannama yawmaidhin lilkafirina arda, siku itakapokuwa siku ya kiyama, na hata kabla ya malipo kabisa, hawajalipwa tu, kitakachowafanya wakusanyike baada ule mtapanyiko wa fazaa ni kupelekwa moto wa jahannam ukawazingira, wakaenda kusubiri hesabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au hesabu zao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo walio makafiri ndio watauona ule moto, kwa sababu fadhaa kwao itakuwa kubwa zaidi. Na kwa nini wataonyeshwa ule moto wauone kwa uwazi zaidi? Kwa sababu Mwenyezi anasema hao makafiri ambao wanadhihirishiwa moto ni alladhina kanat ayunuhum fi ghita, ni wale ambao ilikuwa macho yao yamegubikwa ni kama pazia, hayaoni hapa duniani. Kuona nini? An dhikri, kutokana na utajo wangu hawaoni wala hawafahamu chochote, wamefunikwa kama pazia, hawaoni, wameepukana na utajo wangu. Wakanu la yastati'una sam'a, na wakawa hawawezi kusikia, la hawaoni wala hawasikii. Kwenye macho wametia mapazia hawaoni, na kwenye masikio wametia vizibo hawasikii. Hao ndio ambao kwao moto wa Jahannam utadhihirishwa, wauone kabisa katika hali ya uwazi. Miongoni mwa maeneo ambayo Mwenyezi Mungu ametaja namna gani itakuwa hali ya siku ya Kiyama ni katika Suratu Maryam iliyoko mbele yetu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu katika aya ya 68 ya Suratu Maryam, akiapa kabisa, fawarabbika lanahshurannahum washayatina thumma lanuhdhirannahum hawla jahannama jithiya. Fawarabbika, kwa jina la Mola wako. Mbedui aliyokuwa hajaamini alimsikia Imamu Al-Asma'i anaisoma Qur'ani msikitini, na yeye amekuja mjini kutokea maeneo ya mbali kwao akiwa na ngamia wake. Alipomsikia akamfuata, akenda akamwambia, ni kitu gani hicho unachokisoma? Hajasikia hapo. Akaambia hii kalamu Rahman. Akamwambia, akalamu Rahmani yutila, hivyo maneno ya mwingi wa rehema yapo yanayosoma? Akamwambia naam.
Yapo maneno ya Rahmani yanayosomwa. Akaambia basi nisomee. Akamsomea suratu Dhariyat, wadhariyati dhariyat, mpaka katika kauli yake subhanahu wa ta'ala, wa fis samai rizqukum wama tu'adun. Alipofikia hapo akaambia basi ishatosheka, ikiwa fis samai rizqukum wama tu'adun, hayo maneno pia ya Rahman nimeshatosheka, sina haja, usiendelee, tosha kwa mimi. Hivi wewe bedui, sio tosha. Akenda akamchukua ngamia wake akamchinja, akamkatakata mapande, akamwambia Asma, njoo nisaidie kugawa. Wakagawa watu wote. Ana upinde wake silaha ya safarini, akaichukua akaivunja vunja, akachukua mkoba wake uja, akawa anaendelea akisoma wa fi samai rizqukum wama tu'adun, wa fi samai rizqukum wama tu'adun. Akasilimu pale, akaondoka na imani yake akijua kwamba fi samai rizqukum wama tu'adun, na katika mbingu riziki zenu na kile mlichoahidiwa chatokea huko juu mbinguni. Sikia ama leo hii, leo riziki zetu zimetokea mbinguni na tulioahidiwa yatokea huko huko. Kaondoka mwenzako hapa anasema basi basi, kumbe mambo yote yapo. Wa fi samai rizqukum wama tu'adun, mambo yote kumbe yapo, basi hilo tu. Akatoka akenda akapiga mbacha huko akamwabudu Mwenyezi Mungu akiomba Mungu akamfungulia. Asa kama ikiwa riziki zipo mbinguni, ungamia mimi nachinja toa sadaka kwanza, nasubiri nyingine ziko kubwa zaidi huko. Tuliahidiwa yako, hapana, wacha nenda. Akachukua imani. Ilipofika msimu mmoja wa hija mwaka uliofuata, akenda hija Mbedui. Watu wameenda hija, akenda hija. Wakati anatufu kwenye Alkaaba akamuona Imamu al-Asma'i, akaenda akamshika bega, akamwambia ya Asma'i, wa fi samai rizqukum wama tu'adun. Akageuka akamkumbuka, akamwambia vipi? Akaambia ndio, hii aya mimi nimefanyia kazi leo, nimeweza kuja hija, mambo yangu mazuri, niongeze. Akaambia niongeze, niongeze. Akamsomea ile ile sura. Tunaangalia katika maana fa rabbika lanahshurannahum, vipi kiapo wanakichukulia watu wanaofahamu lugha na ambao imani imejaa kwenye nyoyo zao. Akamsomea fa rabbi samai wal ardi innahu la haqqu mithla ma annakum tantiqun. Fa rabbi samaa, na hapa kwa jina la Bwana wa hiyo mbingu, wal ardi, na ardhi, innahu la haqqu, hiyo wa fi samai rizqukum wa ma tu'adun ni haki, mithla ma annakum tantiquna, mfano wa vile mnavyozungumza kitu kweli kweli, basi hiyo ni haki kabisa, ni kweli ambayo yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Akaambia basi usiniongeze, ngoja kwanza. Akamwambia ni nani aliyemkasirisha Mwenyezi Mungu kwa kutokuamini anayoyasema mpaka Mungu anaapa? Mbedui si alim, sio alim, sio nani, sio alim, mtu tu anayejua lugha yake. Mwenyezi Mungu anasema fa rabbi samai wal ardi innahu la haqq mithlu ma anakum tantiqun. Anasema ni nani aliyemkasirisha Mwenyezi Mungu? Nani aliyemkasirisha Mwenyezi Mungu kwamba haamini anayoyasema mpaka Mungu anaapa? Akasema innahu la haqq, kwamba hiyo ni haki, basi usiniongeze, imeshatosheka. Kwamba anaona watu Mwenyezi Mungu anawaeleza awaelezayo hawamwamini mpaka anaapa. Hawa watu wa aina gani? Nani huyu? Yeye ameondoka na imani kamili. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema fa rabbika lanahshurannahum washayatin, kwa jina la Mola wako tutawakusanya pamoja na mashetani. Thumma, ikisha, lanuhudhirannahum, tutawasogeza haula jahannama, pembeni kwa moto wa jahannam, jithia, hali ya kuwa wamepiga magoti. Watauona hawauoni hapo? Watauona hawauoni moto hapo? Wakishapelekwa mpaka chini ya moto wa jahannam, wanapigishwa magoti, watu watauona tu. Ndio Mwenyezi anasema wa'aradna jahannama yawmaidhin lilkafirina. Allah, na hapa Mungu anaapa kwenye lake, fa warabbik, Na hapa kwenye lako ya Muhammad, lanahshurannahum washayatin thumma lanuhdhirannahum hawla jahannama jithiya thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala arrahmani atiya. Mwenyezi anasema ikisha tutawavua kila kundi, maana watu watakuwa makundi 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 ya mataifa na umma, tutawavua kwa kila kundi, wewe pia ayyuhum ashaddu 'ala arrahmani, wepi walikuwa kwa mwingi wa rehema waasi zaidi, wale waliokuwa kimwasi Mungu zaidi watatolewa pale. Thumma nunaji alladhina takau wa nadharu dhalimina fiha jithiya, kisha tutawaokoa wale waliokumcha Mwenyezi Mungu, tuwache madhalimu pale pale wapiga magoti, watauona hawauoni. Allah anasema waradhna jahannama lilkafirina arda alladhina kanat ayunuhum fi ghita, ambao macho yao yalikuwa kwenye kifuniko pazia, an dhikri, wakaepukana utajo wangu, kunikumbuka mimi. Wakanu la yastati'una sam'a, na wakawa hawezi kusikia, wamejifanya viziwi, wamejifanya vipofu, wamejifanya viziwi. Allah anasema hao tutawapeleka, watauona moto wa jahannam. Afahasiba alladhina kafaru, hivi wanadhani wale wenye kukufuru, an yattakhidhu ibadi, kule kuwafanya waja wangu, min duni, kinyume changu, auliyaa, kuwa ndio walinzi, ndio wamesibu. Afahasiba alladhina kafaru, hivi wanadhani wale ambao, je, wanadhani wale ambao wamekufuru, an yattakhidhu ibadi, kule kuwafanya waja wangu, min duni auliyaa, kinyume changu kuwa ndio walinzi. Waja wa Mwenyezi Mungu kila kitu ni abdu inda Allah, kila shay'in abdu, kitarejea kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ikiwa ni abdu. Sasa nasema wale wanaofanya viumbe Mwenyezi Mungu, waja wa Mwenyezi Mungu kuwa ni watu, ni walinzi wanaowalinda, wanadhani kwamba kufanya hivyo ndio wamesibu, wako katika haki. Inna a'tadna jahannama lilkafirina nuzula, inna, hakika yetu sisi, a'tadna, tumeandaa, jahannama, moto wa jahannam, lilkafirina, kwa ajili ya makafiri, nuzula, kuwa ndio materemko yao, kwamba hiyo ndio nyumba atakayofikia. Makafiri wameandaliwa jahannam kwa kule kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kumkufuru Mwenyezi Mungu na kutokumwamini Mwenyezi Mungu na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamshirikisha kwa kuabudia alivyovitengeneza, alivyoviumba kama ambavyo wao wamewaumba. Inna a'tadna lilkafirina nuzula, hakika yetu sisi tumewaandalia makafiri hiyo. Inna a'tadna jahannama lilkafirina nuzula, inna a'tadna jahannama lilkafirina nuzula, hakika tumeandaa jahannam kwa ajili ya makafiri kuwa ndio materemkio yao. Kule katika sura Al-A'raf anastaja sababu min asbab nyingine, ukiondoa hizi za ushirikina, ittakhadhu au min ibadi awliya, anasema ya 179 sura Al-A'raf, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad dhara'na li jahannama kathira min al-jinn wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall. Mwenyezi anasema tumeandaa, walaqad dhara'na, na kwa hakika tumeumba, li jahannama, kwa ajili ya jahannam, yani tumeumba kuumbia moto wa jahannam. Walaqad dhara'na li jahannam, tumeumba kwa ajili ya moto wa jahannam. Tumewambia nani? Kathiran min aljinni, sio makafiri. Kathira, wengi wa majini tumewaombea jahannam. Kathira min aljinni wal ins, wengi wa majini na binadamu ndio walioumbiwa nini? Moto wa jahannam. Umeumbwa moto wa jahannam kwa ajili ya wengi wa majini na wanadamu. Jamani, tupo wanadamu ndo sisi. Moto wa jahannam umeumbwa kwa ajili yetu sisi na majini.
Kathira min aljinn wal ins, wengi wa majina wanadamu. Kwa nini? Ya Rab, lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo hawaongoki kwazo. Kila wakiambiwa wanaona hii dunia tamu na ipo, tutakufa lini? Kwani si tutatubia? Hataki kuongoka. Lahum qulubu la yafqahuna biha, wana nyoyo hawaongoki kwazo. Walahum ayunun, na wana macho la yubsiruna biha, wanajifanya hawaoni. Ndio tunazungumza alladhina kanat ayunuhum fi ghita'i an dhikri. Tumeelewana eh? Walahum ayunu la yubsiruna biha walahum adhanun la yasmauna biha, na wana masikio hawasikii kwayo. Wakanu la yastati'una sam'a, walikuwa hawawezi kusikia. Walahum ayunu la yasmauna biha ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama. Bal hum adall, lakini wao wamepotea zaidi. Ulaika humul ghafilun, hao ndio walioghafilika, hao ndio walioghafilika. Na katika sura hiyo hiyo ukirejea kwenye aya 175 hapo hapo tu, rejea ukurasa wa pili huko, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu shaitan fakana min alghawin. Mwenyezi Mungu anaonyesha mfano wa hii, kwa nini watu wakaingia motoni? Sio kama wanaingia motoni tu, wa aradha jahannam alkafirina ardha. Kuna sababu kibao Allah ameeleza ndani ya Qur'ani nyingi. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu shaitan fakana min alghawin. Kubwa kabisa katika makubwa ya adabu na adhabu inayomwambata aliyekuwa anazipuuza aya za Mwenyezi Mungu ni uwepesi wa kukumbwa ni shetani akampoteza. Tumeelewana eh? Shetani anamvamia, anampoteza. Waman ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaitan yakun lahu qarin. Kwa hiyo jambo la mwanzo, mtu akijitenga na utaji wa Mwenyezi Mungu aya zake, basi jambo la mwanzo shetani anasema jumba bovu lile pale, ngoja niingie. Anaingia. Akishaingia halasi, ana kazi gani? Hamna kinga humo. Kinga ya mu'min iman. Kinga ya mu'min nini? Kisha ikhlas, kutokumshirikisha Mwenyezi Mungu. Ikhlas, kufanya matendo kwa ajili ya Allah. Hufanyi kwa sababu watu wakuone we msomi mzuri, mwabuduji mzuri, mswaliji mzuri nini. Sio hiyo. Ufanye kwa ajili ya nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa katika wengi uwe kama ukiwa pekeyo, na ukiwa pekeyo uogope kuonekana ni Mwenyezi Mungu kama vile unavyoogopa kukuona wengi unamwasi Mwenyezi Mungu. Ikhlas lillahi tabaraka wa taala. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu shaytan fakana minal ghawin, akawa miongoni mwa walio kupotea. Angalia hii aya haijaenda kinyume kabisa na ahadi ya shetani. Fakana minal ghawin, hiyo ni katika suratu Al-A'raf. Angalia we nini kitu kipo katika suratu Al-Hujurat, kipo kitu gani katika ahadi za shetani alipokuwa ameambiwa ataangamizwa, amelaaniwa. Alipokwisha kuambiwa amelaaniwa tu, alimwambia Mwenyezi Mungu nipe muda. Akaambia wewe umepewa muda. Akaambiwa umeshapewa muda. Qala rabbi ndhurni fa andhirni ila yawmi yub'athun qala fa innaka minal mundharina ila yawmi alwaqti ma'lum. Sikiliza alivyosema. Alisema qala rabbi bima aghawaitani la uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in wala ughwiyannahum ajma'in.
39 suratu Al-Hujurat. Akasema, e Mola wangu, naapa kwa jina lako. Kala rabbi, e Mola wangu, bima aghawaitani, kwa kile ambacho mimi umenipoteza, la uzayyinanna lahum fil ardh, nitawapambia katika ardhi, wala ughwiyanahum ajma'in, na nitawapoteza wote. Kwa hiyo shetani hapa, fansalakha mina fatbau shetani fakana alghawin, akishakufuata shetani wewe unaingia kwenye hilo kundi, la ughwiyanahum ajma'in, ahadi yake. Halafu sasa kama unataka kujua formula usiingie, akasema illa ibadaka minhumul mukhlasin, ila waja wako miongoni mwao wale waliokuwa wametakasa ibada kwa ajili yako. Na Allah akatoa ahadi akasema, inna ibadi laisa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka minal ghawin. Hoja ni ile ile tu, waliokufuata katika waliopotea hao khalas. Sasa ili shetani asiwe na kazi ngumu, wewe jaribu tu kutoka kwenye haki. Ukijaribu kutoka kwa njia ya haki, shetani ndio hapo hapo anaanza yeye. Yoyote anayemwasi Mwenyezi Mungu atoka kwenye haki, shetani hana kazi tena. Jamaa tupo? Tusifikiria kwamba unamfikiria John na Paul na Patrick ndio peke yao, hata mimi na wewe ikiwa tutatoka katika siratu mustaqim, basi shetani amekaa pembeni hapo. Ukitoka tu, ukiutoa mguu mmoja tu, yeye kesha kutilia miwili huko. Yeye kesha kutilia mingapi? Ameshakutilia miguu miwili. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anampa ruhusa Ibilisi afanye kazi yake anavyotaka, alimruhusu atumie jeshi lake lendalo kwa miguu na la farasi katika kuwazingia wanadamu kukamilisha lengo lake Ibilisi analolitaka katika kuwapoteza wanadamu hao. Ibilisi kapata ruhusa na uwezo huo, ana jeshi la farasi na litembealo kwa miguu na loti, akaruhusiwa yeye afanye kazi kwa jeshi hilo kuwapoteza wanadamu. Sasa ikiwa utatoa mguu mmoja, yeye ana jeshi la miguu na la farasi, utasalimika? Mguu mmoja tu utoe kutoka kwa Mwenyezi Mungu uelekee upande wa Ibilisi, husalimiki. Maana ana jeshi amelitayarisha kwa ajili ya kuwinda wanadamu awapoteze. Fakana minal ghawin. Hiyo ndo asili ya upotevu. Tusichukulie kupotea kama ni jambo jepesi. Kupotea ni jambo zito ambalo kila mmoja linamnyemelea kutokana na kutokuwa na uwezo wetu wa kujizuia kumwasi Mwenyezi Mungu. Tumeelewana jamani? Kutokana na nini? Kutokuwa na uwezo wa kujizuia, hatuwezi kuzizuia nafsi zetu yani. Tunaona kama ni jambo zito kuizuia nafsi usimwasi Mwenyezi Mungu. Kupigana nafsi isielekee katika kumtii Mwenyezi Mungu. Tunaliona jambo zito, lakini ikiwa tunaliona zito, Ibilisi tunamtengenezea njia ya kumalizana nasi. Fakana min alghawin wal ayati kathira, na aya juu ya maudhui ni nyingi mno. Tunaangalia tu maeneo jinsi ambavyo tunaweza kufikia kuteleza na shetani akikawa kazi rahisi kwake. Qul, sema, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, je, tukupeni habari ya wale ambao wanahasirika kimatendo, yani wakitenda matendo yao wanahasirika, wanatenda matendo yao wakiona wao wanafaidika, kumbe wanahasirika. Tupeni habari yao. Hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, tupeni habari wale wanaohasirika kimatendo yao. Alladhina dhalla sa'yuhum, alladhina dhalla sa'yuhum, ambao vimepotea bidii yao au nyendo zao. Sa'yuhum, nyendo, wanakimbia kufanya matendo makubwa makubwa, lakini yanaishia patupu. Dhalla sa'yuhum, bidii, matendo wanayoyatenda wakihisi wenye wao wanafaidika nayo. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, katika maisha ya ulimwengu. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, nao wanadhani kwamba wanatenda mema, wanadhani wanatenda mema, kumbe Wanaishia patupu. Nani hao? Makafiri. Makafiri ambao wanahisi wanatenda matendo mema, kumbe wanaishia patupu. Makafiri na watu wabaya huwa wanajihisi hivyo. Almu'minu anakuwa baina alkhawf wa tamaa, baina alkhawf wa tamaa, ana hofu na anatumaini. Nini kinachompelekea kupata hofu? Liqaa Allah. Vipi atakutana na nani? Allah. Hicho kinampa hofu siku zote. Tamaa yake anajua madamu anafuata njia aliyoelekezwa, anataraji kwamba kutana naye atapata kheri. Mtu mbaya anaona yeye ninayofanya yote mimi mazuri, nishatakashika mimi hapa, hana wasiwasi. Kwa hiyo anakwenda tu, zuri baya yote, anaona yuko katika haki tu. Alladhina dhalla sa'yahum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wanadhani kwamba wanatenda mazuri. Ulaika alladhina kafaru, Allah anasema au ndio waliokufuru bi ayati rabbihim, kwa kutokuziona ishara za Mola wao, waliqaihi, na wakakufuria mkutano naye. Fahabtat a'maluhum, fahabtat a'maluhum, vikaruka vitendo vyao, vikaruka, ikawa waliofanya ni bure tu. Fala nuqimu lahum, basi hatusimamishi kuwasimamishia wao yaumal qiyamati wizna, siku ya kiyama mizani, mizani yao haisimami, itapururuka. Hamna kitu nyeupe. Fala nuqima lahum yaumal qiyamati wizna, hatutowasimamishia siku ya kiyama mizani, wataondoka patupu. Dhalika jazaohum, hayo ndiyo malipo yao jahannam. Dhalika hao jazaohum, dhalika hayo jazaohum, ndiyo malipo yao jahannam. Dhalika jazaohum, jamaa, hayo malipo yao ni jahannam. Bima kafaru, kwa vile walivyokufuru. Wattakhadhu ayati, na wakazifanya aya zangu, wa rusuli, na mitume yangu, huzwa, kuwa ni maskhara, mzaha tu, wakafanya mzaha kufanyia aya zangu na mitume yangu. Hao ndio ahlu na hiyo ndio malipo ya watu wa motoni. Thumma yaqulu Allah tabaraka wa taala, katika kutaja jazaul mu'minin, innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladhina amanu, hakika wale walioaminia, wa amilu salihat, na wakatenda matendo yaliyo mema, kanat lahum, itakuwa kwao wao jannatul firdausi, pepo ya firdausi, nuzula, ndiyo materemko yao, ndiyo nyumba hiyo watakaolipwa. Wale jahannama nuzula, na hawa umini alfirdausi nuzula. Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Na formula ya kuipata firdausi imo ndani ya Qur'ani, ayo mema yenyewe formula yake imo ndani ya Qur'ani tukufu. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, kad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, hakika wamefuzu waumini ambao katika swala zao wananyenyekea. Sikilizeni vizuri, huko mwisho mtapata taarifa hiyo. Ni formula. Kad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika fa ulaika humul aadun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Sifa hizi hapa zilizotajwa ndizo sifa ambazo wanaotaka Firdaus washikamane nazo. Kwanza, swali kwa unyenyekevu.
Pili, epukana na mambo ya kipuuzi. Tatu, toa zaka. Nne, zuia utupu wako. Tano, ukiweka ahadi na ukipewa amana ifikilishe. Sita, swala usikatekate, hifadhi swala yako. Jumla ya mambo haya jumla yake ni 10. Hapa pana mangapi? Hapa pana mangapi? Kuanzia mwanzo wa sura mpaka kufikia walladhina hum ala salawatihim yuhafidhuna, hayo ni mambo sita. Manne yako katika Suratul Maarij, jumla yake ni 10 katika riwaya sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo mambo 10 kama unaitaka Firdaus ushikamane nayo, ukiyakosa sijui, lakini hiyo ndio formula kwa mujibu wa kitabu hichi kitukufu. Tuangalie katika Suratu Al-Maarij mambo manne yaliyobakisha ni yapi? Hapa innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu illa almusallin alladhina hum ala salatihim daimun. Kule yuhafidhun, hapa vipi? Twende walladhina fi amwalihim, hilo la ngapi hilo? Kule halikutajwa, sema la saba. Kule swala ishatajwa la saba. Lisaili wal mahrum walladhina yusaddiquna biyawmiddin, la ngapi hilo? La nane, wanaosadikisha siku ya malipo. Walladhina min adhabi rabbihim mushfiqun, na wale ambao adhabu ya Mola wao wanaiogopa. La ngapi hilo? Ha? Walladhina, ukaendelea mpaka aya 33, walladhina hum bishahadatihim qaimun, kwa sababu yale mengine yote yamerejewa rejewa yale yale yakuna. Mambo manne haya yako hapa. Wanasimama, wanaposimamia ushahidi unakuwa hawalegilegi, hawayumbi. Manne yaliyotajwa hapa, wanamwogopa Mola wao, wanasadikisha siku ya mwisho ya malipo, na halafu wametenga mali zao kwa haki maalumu. Mambo manne mengine ambayo kule hayakukamilishwa yamekamilishwa hapa, na hapa yaliyopo mengine unayoona hapa ndio yale yale ya kule pametajwa hapo, walladhina hum lifuruj mahafidhuna ila ala azwaji, ndio yale yale yale, sio? Lakini haya mengine manne tuliyotoa hapa ndio yanakamilisha mambo 10 ambayo anaitaka Firdaus al-A'la ashikamane nayo hayo. Meelewa au bado? Meelewa yalimo? Mtume salama anasema mkimuomba Mwenyezi Mungu pepo, muombeni Firdausi. Muombeni nini? Kwa sababu pepo zote Firdausi ndiyo iliyo juu, na hiyo mito unasikia inagawiwa kwenye pepo inatokea pale, we uko hapo hapo. Kwa hiyo mnaonaje formula hiyo? Kuanzia leo tunaondoka nayo. Tunaitaka Firdaus, basi mambo hayo 10. Na mimi nakupa matumaini makubwa liwajhi llahi taala, kama utashikana mambo 10 yaliyotajwa hapo, wewe wali. Nani anemshinda? Wewe wali. Kad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghawi mu'ridun. Uweze kuwa mambo ya kipuuzi uyakatae. Mambo ya kipuuzi awe mwisho, tutakukatia kishoka. Uweze kuswali kwa unyenyekevu, tunakukatia kishoka baba. Walladhina hum lizakati fa'ilun, uweze kutoa zaka, pesa ushindwe kuificha. Walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Utupu uulinde, illa uowe au uwe na mjakazi. Walladhina hum ala amanatihim wa ahdihim raun, na wale ambao kwamba amana zao na ahadi zao wanazichunga. Ukiweza hapo baba wetu tunakutangaza wali tu, maana atakutangaza Mungu mwanzo, sisi tutamalizia tu. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, hifdhu sala ya jamaa, hifdhu sala ndio tunazungumzia. Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula.
Usikae hapo ukafikiria uwe mema wetu utakuja kuwa hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa yusibuna anahum yusununa sun'a. Sasa itakuja kuwa huko na sallallahu alaihi wa afya. Unataka hicho kilichotajwa hapo, basi formula imo ndani ya Qur'ani yenyewe. Tumeelewana? Formula imo ndani ya Qur'ani, haitaki imamu hiyo wa madhhabi, inataka maelekezo ya Mwenyezi Mungu uyafuate sawa sawa. Tumeelewana? Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Watakaa milele humo, hawatataka kutoka ng'o. Watoke waende wapi? La yabghuna anha hiwala, hawatataka kuondoka humo peponi abadan. Washafika khalas, mchezo umekwisha. Qul law kana albahru midada, sema lau kama kwamba bahari hii tuionayo hii yote mshikamano wake ni wino. Lau kana albahru midada, lau kama kwamba ibahari wino, likalimati rabbi, kwa ajili ya kuandika maneno ya Mwenyezi Mungu, la nafida albahar, basi bahari ingekwisha, bahari yote ingelikwisha, kabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla hajamaliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Walau jiina bimithlihi madada, ijapokuwa tungeleta mfano wa hiyo bahari kama hiyo wino mwingine, ingeendelea kuwaje? Ingelikwisha na maneno. Na katika Suratul Luqman aya 37 Allah anasema walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun, lau kama kwamba katika ardhi iliyomo miti yote ikatengenezwa kalamu, miti ya ulimwenguni ikatengenezwa nini? Kalamu. Walbahru yamudduhu min ba'di sab'atu abhuri, na bahari akaiongezea badala yake zikawa bahari saba. Wino huu si moja tena hapo, na ya pili ikaongezwa. Miti yote duniani kalamu, na bahari zikawaje? Zikawa wino mara saba. Ma nafidati kalimatullah, yasingalikwisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Inna Allah azizun hakim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu mwenye hikima. Kalimatullah, kalimatullah. Walau ji'na bimithlihi badada qul innama ana basharun mithlukum yuha, anaambiwa sema hakika yangu mimi ni kiumbe, ni kiumbe mfano wenu. Yuha, unayefunuliwa tu wahai, ilayya kwangu unayefunuliwa, yuha unafunuliwa, ilayya kwangu mimi wahai. Annama ilahukum, huo wahai wenyewe unasema kwamba hakika Mola wenu ilahun wahidun, ni Mungu mmoja tu. Faman kana yarju liqaa rabbihi, anayetaka kukutana Mola wake akute yaliyo mazuri, falyamal amalan saliha, yale tulotangulia kusema, atende matendo mema, wala yushrik biibadati rabbihi ahada, wala asishirikishe na ibada ya Mola wake chochote. Wa sadaqa Allahu alazim wala alhamd. Tumemaliza Suratul Kahfi, tumemaliza Suratul Kahfi. Simu yako Sheikh, kama kuna maswala tafadhalini. Tutaondokea siku ya Jumamosi inshallah, kesho siku ya tablighi. Au hapo Sheikh tuje. Kesho siku ya tablighi.